Leo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024 tulikuwa tunaadhimisha mahafali ya 28 ya Chuo cha Mafunzo ya Ufugaji Nyuki Tabora. Wakati tukiadhimisha mahafali, sisi tumekuwa na utamaduni wa kuwashirikisha wadau na wanajamii mbalimbali ambao wako katika mnyororo mzima wa thamani wa ufugaji nyuki katika kuchangia zawadi mbalimbali pamoja na zile ambazo zinatolewa na chuo ili kufanya mahafali hii iweze kuwa sehemu nzuri, lakini pia na kuwa motisha kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo. Takriban zawadi zenye jumla ya shilingi milioni 28 zimetolewa leo hii siku ya mahafali haya 28. Kwa wanafunzi wetu wamepokea zawadi hizo na ni categories nyingi, takriban categories 24 wamepokea zawadi. Kuna wanafunzi ambao wamefanya vizuri zaidi katika taaluma, kuna wanafunzi wamefanya vizuri zaidi katika mafunzo kwa vitendo, lakini pia tuna wanafunzi wamefanya vizuri zaidi katika nidhamu, ambao tunaona kabisa mwanafunzi huyu akipata zawadi akienda huko nje atakuwa chachu. Kwanza atawafanya na wenzake waone kuna haja ya kuwa na nidhamu, lakini la pili, huko anakoenda ataona kumbe kuna haja ya kuendelea kuwa mtumishi mzuri na kuwa accepted, kukubalika katika jamii. Kwa hiyo tuna categories nyingi. Nyingine ni ya masomo. Kwa mfano, kuna masomo ambayo tumechagua katika yale masomo ambayo wanafunzi wanayasoma, core subjects, ambayo yanaunda ile ufugaji wa nyuki, tasnia ya ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo tumetoa zawadi katika wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo ya uongezaji thamani wa mazao ya nyuki, wanaofanya utengenezaji wa vifaa vya nyuki, waliofanya vizuri katika masuala ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Kuna wadau wengi ambao wamechangia. Kwa mfano, kuna wadau kama Upendo Honey ambao wako Kigoma, wao wanafanya biashara ya asali, wanapeleka Ujerumani na nchi nyingine, wamefadhili wanafunzi takriban milioni 10. Kwa hiyo kuna wanafunzi sita ambao wanafadhiliwa masomo katika ngazi ya stashahada. Lakini pia kuna wenzetu wa Mfuko wa Misitu Tanzania ambao nao pia wametoa zawadi, na zawadi hizo ni pamoja na zile ambazo wanapewa wanafunzi cash takriban milioni 19, lakini kuna gharama nyingine za masomo za wanafunzi watatu ambao wanaendelezwa katika masomo ya ngazi ya stashahada. Kwa hiyo we are very proud, tunajivunia sana, ni wadau ambao wamekuwa chachu katika kuendeleza sekta ya ufugaji wa nyuki nchini. Kwa hiyo sisi kama chuo, kwa kweli mahafali hii imekuwa na tija. Wanafunzi wetu wameona jinsi ambavyo wadau tunashirikiana nao, lakini wameona jinsi ambavyo wenzao wanaweza kupata zawadi na wao wakakua katika mazingira yale yale ili waweze kupata zawadi kama hizo hizo.